Big things happen again kwenye kodi ya 255 Jamhuri ya Wapambanaji. Of course you already know man kwamba habari kubwa sasa hivi Afrika na duniani pia kwa ujumla, of course ni Diamond Platnumz kuwa nominated kwenye tuzo za BET kipengele cha Best International Act 2021, akichuana na baadhi ya wasanii wengine akiwemo Burna Boy, Wizkid na wengine kibao. Hii ni story kubwa sana kwa Afrika na kuzingatia kwamba hawa waliopo kwenye hicho kinyang'anyiro, au sio, wote ni wasanii wenye rekodi kubwa sana za muziki wao. Jumapili ya tarehe 27 June kwenye ukumbi wa Microsoft Theater LA ndio mchongo utafanyika pale, na safari hii itakuwa ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa Black community juu ya umuhimu wa kuchoma chanjo ya COVID-19 kutokana na janga hilo kutikisa dunia. Diamond Platnumz anakuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki ambaye anaipeperusha bendera ya Swahili Nation kipande hicho kama alivyotusanua kwenye page yake Instagram. Na of course hii ni kubwa kiasi gani kwenye industry ya music Tanzania. Niko na Big Brother Tajiliundi ambaye pia ni mdau wa sanaa Tanzania, anatusanua zaidi kuhusiana na hiyo issue. Bro, what's poppin'?
Hii ni mara ya pili kwa Diamond kuwa nominated ama kuteuliwa kwenye BET International Acts. Mara ya kwanza kushinda, mara hii ya pili anastahili pongezi yeye na timu yake, mameneja wake. Kwa kipindi kirefu Diamond amekuwa anashinda na anateuliwa kuwepo kwenye tuzo mbalimbali. Tutakumbuka za MTV, za Afrima na kadhalika ambazo amefanya vizuri. Ana tuzo nyingi sana. Nadhani ndiye msanii mwenye tuzo nyingi zaidi za ndani na za nje hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kazi yake kubwa, kazi ya management. Maana yake kwa soko letu la Afrika Mashariki ni kwamba anaendelea kuwakilisha Afrika Mashariki, kama unataka kumchukulia hivyo kwamba anawakilisha eneo mbali na Tanzania. Kwa Afrika inatuweka katika ramani, kwa sababu wenzetu walio katika hiyo tu, katika listi hiyo wa Afrika Magharibi, wao wapo tayari katika medani ya mziki wa kimataifa. Wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy, wale wakina Tiwa Savage, wote wameshashirikiana kwa karibu sana na wasanii wa nje na hata Diamond. Kwa hiyo tuna kinara hapa nchini, anastahili pongezi, na ingekuwa ni juu yetu sisi kumpigia kura, kungekuwa na uwezekano wa kitu kama hicho. Mimi naamini kwamba ingekuwa stahili kwa Watanzania wengi kujitokeza angalau kutupa tick pale ili tuweze kumwona anashinda hii, na hii akishinda, na kuna viashiria kadhaa kwamba anaweza mara hii akaonekana zaidi na wale majaji. Ina maana kwamba tutamuona msanii huyu akizidi kupaa zaidi, haswa kwa vile hivi sasa yupo katika lebo kubwa ya kimataifa. Kwa hiyo macho ya wasanii wa kimataifa atakuwa anamwangalia na watakuwa wanataka kutengeneza, tunasema footprint, au kuweka alama katika mziki wake na pia katika eneo ambapo anatoka. Bara la Afrika linazidi kuwa sehemu ya kuvutia kwa wasanii wengi sana wa kimataifa. Afrika Kusini, nadhani za MTV zitafanyika Kampala mwaka huu kama wakiweza, na vile vile Afrika Magharibi. Kwa hiyo maana yake kubwa, na haswa akishinda yeye tofauti na wale wengine ambao wameshachukua, ni kwamba tutajiweka pazuri sana katika ramani ya mziki duniani. Kwa hiyo na wasanii wengine wajaribu kuangalia formula aliyoitumia, bidii aliyonayo, management, ubora wa management zilizopo, na tufikirie kwenda kimataifa, kwa sababu ndipo ambapo haswa kuna pesa, kuna ushindani mzuri zaidi.